Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Duka la Roho.
Ni sehemu ya 18 tukiwa tunaendelea na simulizi yetu nzuri kabisa iendayo kwa jina la Duka la Roho kutoka kwa mtunzi maridhawa Frank Masai. Mr. Director Owen ikiwa nyuma ya mic nikiendelea kufanya kazi nzuri kabisa ambayo unaendelea kuisikiliza, lakini si kwa hisani yote isipokuwa Simulizi Mix Entertainment ambao wao ndo wamenipa jukumu la kuweza kuwakilisha kazi hii. Tulipokuwa tumeishia sehemu ya 17, Lisa akiwa amepiga magoti na zikiwa zimebakia sekunde 4 tu ili John Lobo aweze kufyatua risasi kwa Lisa ambaye tayari alikuwa yupo tayari kupokea kifo chake. Mara tunaambiwa ukatokea muujiza. Hakika ni muujiza wa aina gani? Ni muujiza wa aina yake. Ni upi huo? Endelea hapo. Lobo akiwa anaanza kufyatua kifyatulio cha bastola yake, mara mkono wake wa kushoto ukachomwa na kitu kama nyota zenye ncha kali. Maumivu aliyoyapata dakika hiyo yalikuwa hayaelezeki. Akiwa katika hali hiyo, akajikuta akidondosha bastola yake na kuanza kutazama ni wapi vitu vile vimetokea. Wakati anatazama huku na huko, radi ikapiga na hapo akaona kitu mfano wa mtu aliyevaa nguo nyeusi anakuja kwa kasi ya popo mbele yake. Nasema ni mfano wa mtu kwa sababu kilikuwa na kina kasi ambayo mtu wa kawaida hana hata kidogo, lakini umbile hilo la mtu lilikuwa limetunukiwa kasi hiyo. Kuja kutahamaki, kitu hicho kikampiga mateke mawili mazito John Lobo. La kwanza likamkuta kifuani, kitu hicho kikawa bado kipo angani, kikamalizia teke la pili la hatari shingoni. Lobo akapaishwa hadi kwenye boneti ya gari walilokuja nalo. Radi nyingine ikapiga hapo, kile kitu kikaonekana kimesimama wima kwa mtindo wa kupigana. Lobo akagonga boneti ya gari lile na Gana akawasha taa. Sasa alionekana mtu ambaye kafunikwa sura yake, lakini kavaa suti ya gharama. Kwa kasi Lobo akashuka kutoka kwenye boneti na kumfuata yule jamaa asiye na sura na kuanza kupambana naye. Wakati huo Lisa maswali kibao yakiendelea kutiririka katika kichwa chake, asijue kile ni kitu gani au ni mtu gani kaja sehemu ile kufanya nini. Lobo akarusha teke, lakini akashangaa mtu yule akilidaka teke hilo kwa mguu wake wa kushoto na kulibana nyuma ya goti. Lobo akawa hana ujanja wa kutumia miguu yake, akaanza kurusha ngumi ambazo yule mtu asiye na sura alikuwa akizitoa nje bila hata kurusha zake. Ngumi ambayo Lobo aliivuta kwa nguvu zake zote, mtu yule aliidaka na sasa akawa kakamata mkono na mguu wa Lobo. Lobo akawa kakamatika, hana la kufanya. Mara yule mtu akarudisha kichwa chake nyuma na kukipeleka mbele kwa kasi, kikatua kwenye pua ya Lobo. Damu zikamchulizika Lobo, lakini hakuenda popote kwa sababu alikuwa kabanwa ipasavyo na yule mtu. Wakati damu zinaendelea kumtoka Lobo akajikuta akipokea kichwa kingine pale pale alipopigwa mwanzo. Maumivu yaliyompata hakusita kupiga kelele, na nadhani angesimulia hadi kwa wajukuu zake. Hapo yule mtu akamwachia mkono, kisha akaanza kutanda ngumi zisizo na idadi kwenye kifua cha Lobo. Ngumi ya mwisho ilitua tena kwenye pua, na hapo hapo mtu yule akamwachia Lobo mguu wake na kuruka teke zito la kuzunguka. Lobo akapaa juu kisha akatua chini kama mzigo akiwa kachafuka kwa damu, na hali yake ikawa wazi ni mbaya. Yule bwana akawa bado amesimama pale pale akiwa kakunja ngumi na sura yake iliyofungwa sijui ni nini ikiwa imeinama kwa kusubiri jambo lingine. Mvua sasa ilikuwa hainyeshi tena, bali kukabaki mingurumo ya hapa na pale. Gana akafungua mlango wa gari yake na kwa madaha akachomoka toka mle ndani, kisha akaenda kwa Robo.
na kumuingiza ndani ya gari. Safi sana, yaonekana una uwezo mkubwa wa kupigana. Haijalishi, lakini sasa unapambana na mzimu. Gana aliongea na muda huo huo akachomoka kwa kasi, na alipofika mbele ya yule mtu akasimama ghafla na kuanza kurusha ngumi nyingi zisizo na idadi. Zilikuwa zinarushwa kuelekea kichwani, kifuani na kila mahali ambapo Gana aliona patamsaidia kumnyamazisha mpinzani wake aliyekuwa ana kazi ya kuzitoa na kuzikwepa. Kuna ngumi moja hatari Gana alirusha na jamaa yule alikwepa kwa kuinama kidogo, lakini kwa bahati mbaya alipoinama Gana akaachia ngumi ya mkono mwingine ambayo ilimkuta jamaa yule kidevuni na kumrusha hadi alipo Lisa. Alipotua chini tayari Gana alikwisha fika, akamkalia kwa juu na kuanza kumtwanga ngumi za uso. Ilikuwa ni kimuemue au pata shika kwa shimo kuchimbika. Mtu yule ambaye alikuwa kazibwa na maski ni wazi alikuwa taabani, hasa pale mwanaume wa shoka Gana aliposhika ile maski iliyoungana na suti yake na kutaka kuiondoa. Aliposhika ndipo aligundua ina seli za umeme ambazo ni hadi abonyeze kitu fulani ndio nazo zifunguke. Gana akajaribu kuzamisha vidole vyake kwenye ile maski kwa kutaka kuilalua, lakini kwa bahati mbaya alipokea pigo hafifu kutoka kwa Lisa lililopigwa kwa teke baada ya Lisa kuona mtu anayemsaidia kazidiwa maarifa. Ni pigo hafifu kwa sababu si lile ambalo ungepigwa nalo na Lisa wakati yu mzima. Gana akajikuta akimwachia yule mtu na kumfuata Lisa ambaye alikuwa kasimama pembeni kidogo na pale. Kwa hasira nyingi Gana akampiga kofi zito Lisa, na lile kofi la yule mtu aliye chini aliliona na likamstua vilivyo. Mwanamke kupigwa kama mwanaume? Yule mtu alistaajabu ya Firauni. Sasa baada ya kuyashuhudia ya Musa. Gana hakuishia kwenye kofi pekee. Lisa alipoyumba baada ya kofi lile, Gana akaruka teke la kutanguliza mguu mbele na likakita nyuma ya kiuno cha Lisa. Lisa maskini ya Mungu akadondoka chini na kugagaa kwa maumivu. Gana akazidi kuonesha ukatili wake dhidi ya mwanamke, na hakika alikuwa katili, mateke mazito kwenda tumboni, kifuani na saa nyingine kumkanyaga Lisa kichwani kama mwenye kuwa nyoka kumkanyaga na viatu. Usingeweza kusema huyu jamaa na roho ya utu hata kidogo. Hey! Hey! Sauti kali ilisikika nyuma ya Gana aliyekuwa akimsulubu Lisa. Akiwa anapumua haraka, Gana akageuka nyuma na kumwangalia aliyemuita, huku bado mguu wake upo juu ya mwili wa Lisa. Akamtazama Lisa aliyekuwa anagaragara kwa maumivu, kisha Gana akampiga teke dogo kama anatoa pasi ya mpira. Akamwacha na taratibu akaanza kwenda alipo yule mtu aliyekuwa kasimama na kuweka mguu mmoja mbele kama wafanyavyo wacheza mapigano ya miguu na mikono, karate. Hivyo ndivyo mamako alivyokufundisha kucheza na mwanamke. Yule bwana kwa mara ya kwanza aliongea baada ya kufoka. Oh, mama, namchukia mama yangu kwa sababu alinitelekeza nilipozaliwa tu. Nampenda sana baba. Gana alijibu huku akivaa vizuri gloves zake nyeusi. Kwa hiyo babako ndo kakufundisha kuwapiga wanawake? Eti wewe tasa. Yule jamaa aliongea maneno ya kukarahisha na Gana yakamuuma. Usiniite hivyo. Tayari nimeshakuita sasa. Jamaa yule safari hii alikuwa anaongea huku akizunguka kwa hatua ndogo ndogo, akimtazama Gana kwa umakini. We ni mgumba tu. Jamaa akacheka kwa dharau. Yaonekana Mswahili sana kijana. Lakini mbona uvui hicho kiuchafu chako kichwani? Unaogopa nini? Gana aliuliza, na wakati huo Lobo alikuwa ndani ya gari akifuatilia ule mpambano kwa umakini japo alikuwa katika maumivu makali ya kuvunjwa mfupa wa pua. Oh, nimesahau kuwa alikuwa anataka kuvua hii sura. Usijali mgumba, ngoja nitimize. Jamaa yule aliongea na kufunua koti lake la suti sehemu ya mkononi, akaanza kubonyeza saa yake, na sekunde kadhaa ile mask ikaanza kutoa sauti ya shoti za umeme na baadaye ikapotea kabisa na kubaki sura yule bwana aliyekuwa katika suti mwanana ya kupendeza pia. Ni yule yule Pilo wa Italia na Hugi wa China ndiye sasa aliyeonekana vema kwenye uso wa Gana, aliyebaki akitabasamu tu bila kusema chochote. Oh, a coward is back. Mwoga karudi. Gana aliongea huku bado katabasamu. Karudi kuangamiza zao la wagumba na matasa. Pilo au Hugh alijibu. Huwezi kunisimamisha Mansai, tayari nina kila kitu. Gana akaongea akilitaja jina la Mansai ambalo ni jina alilojipa Frank Masai. Lisa kusikia jina hilo alijikuta akipata hata nguvu za kutazama kule Frank Masai alipo. Tabasamu la shida likamtoka mwanamke yule alipothibitisha sura ya Frank Masai. Oh, kumbe wanijua eh? Sasa ndo nimerudi hivyo. Naanza na SGT kisha namaliza na JTP 112. Zote naziharibu. Frank aliongea kwa utulivu na sasa alikuwa kasimama kumwangalia adui yake. Ah, wameshinda makundi kama FBI, we bwege utaweza? Gana aliongea kwa dharau. Hizo ni akili za wagumba wengi dunia hii. Wanadhani kufanya kazi katika makundi ndio kufanikiwa. Njia ya kufanikiwa ni kuwa peke yako na kufanya kila kitu peke yako. Sihitaji msaada kutimiza ninachokitaka. Msaada wangu ni Mungu tu. Masai aliongea kwa utulivu na Gana akacheka tena. Okay Mansai, Lisa huyo hapo, nimekulindia sana. Ni mtamu mno. Gana akajidai anatoa maneno ya kejeli. Usemayo ni kweli, ila umepewa utamu nashindwa kuleta matunda ya utamu huo. Mwanaume suruali wewe. Lisa akakejeli naye, jambo lililomfanya Gana apandwe na hasira na kujikuta akikimbia kwa haraka kwenda kwa Masai, ambaye safari hii alimuonyesha huyu bwana kwa nini anatafutwa kwa udi na uvumba kwenye hii dunia na hapatikani. Gana akiwa katika kasi hiyo akamfuata Frank na kuanza kurusha ngumi nzito kama kawaida yake, lakini ubaya alimkuta hata Masai akiwa katika hasira za kumuona akimpiga Lisa kama mwanaume mwenzake. Ngumi nyingi alizorusha Gana, Masai alizipangua na yeye akawa anarusha zake kwa chati, yaani kwa kumendea. Gana akajichanganya kidogo kwenye kurusha ngumi hizo, Masai akapangua na kutupa yake ambayo ilimkuta jamaa kwenye pua. Gana akashika pua yake na kujisahau kuwa yupo mpambanoni. Frank akatupa ngumi nyingine ambayo hiyo ikatua kwenye shavu la kushoto na kumfanya Gana aegemee upande wa kulia. Kosa kubwa kwa Gana, kwani wakati anaegemea upande huo tayari Masai alikuwa akatupa ngumi nyingine nzito zaidi na kupiga shavu la kulia ambalo alikuwa ameegemea Gana. Damu kiasi zikamtoka Gana, lakini haikumaanisha ndo mpambano umeisha. Mansai akaruka teke zito lililompeleka Gana hadi kwenye gari la Lisa. Itaendelea. Usikose sehemu ya 19 kuweza kujua mpambano uliishaje, nani aliibuka mshindi. Ndo atie Frank ameamua kumuonyesha kwamba kwa nini anatafutwa na dunia nzima na lakini bado asipatikane. Frank ni nani? Ana uwezo gani? Huyu ndo Hugh au Pilo wa Italia, yule mwanasayansi, lakini nje ya sayansi ana uwezo upi? Suti hii aliyoivaa itamfanikisha katika mambo mangapi katika kutatua matatizo ambayo yako mbele sasa?
Simulizi inazidi kunoga, hivyo usikose sehemu ya 19 kuweza kujua kwanza tu mpambano huu uliishaje, na baada ya hapo jua ni mambo mangapi Frank atayafanya akiwa ndani ya nchi ya Tanzania kwa uwezo wake wa kisayansi alionao, lakini pia uwezo wake mkubwa wa kupigana alionao. Utaendelea kusoma kupitia simulizi nzuri, Duka la Roho. Aidha uze ama ununue roho. Kivipi? Utaendelea kujua kadri tunavyoendelea kwenda na simulizi nzuri, Duka la Roho.
Tembelea www.simulizimix.com kuendelea kupata burudani ya mwendelezo wa simulizi hii na simulizi nyingine nyingi kutoka Simulizi Mix Entertainment. Simulizi Mix Entertainment, tunagusa hisia zako.